Ndio nimegundua ningeenda kuomba futari mimi kama Paul Makonda nisingepewa, na ungeenda kuomba wewe kama mlemavu inawezekana usingepewa, lakini nimeenda kuomba kama mkuu wa mkoa wamenipa, na ndio maana najua cheo ni kwa ajili ya wananchi, na ndio maana nitaendelea kufanya mambo yote yanayohusu wananchi ili wananchi mpate huduma inayostahili bila kubaguana. Ni ombi langu ya kwamba katika maisha yetu haya ya hapa duniani ambayo Mungu ametupa uhai, sasa tutaanza mwanzo mpya. Mwanzo huu ujengwe kwenye upendo. Ukimpenda mtu hutaangalia mapungufu yake. Ukimpenda mtu hutaangalia kabila lake, wala hutaangalia chama chake, wala hutaangalia kipato chake cha pesa, hutaangalia hata alikotoka, bali utamhudumia kwa sababu ya upendo. Kwa lugha nyepesi, upendo hufunika mabaya yote. Basi tuwavishe nguo ndugu zetu wenye ulemavu kwa kuwapenda, ili upendo huo ukawape thamani katikati ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Ni dua na maombi yangu ya kwamba mtoto aliyoko shule afike hatua aseme nimechelewa kufika darasani. Mwalimu amuulize kwa nini? Amwambie kwa sababu nilikuwa namsaidia mtu mwenye ulemavu kuvuka kwenye mto ili naye aweze kuwahi darasani kama nilivyokuja mimi leo darasani. Ifike hatua mtu anasimama gari lake au pikipiki yake au bajaji kwenye zebra ili kumruhusu mtu mwenye ulemavu apate kupita. Ifike hatua mtu kwenye foleni aachie nafasi ya kumtanguliza mtu mwenye ulemavu, kwa sababu si tu kwamba anafanya mambo ya kibinadamu, lakini vitabu vitakatifu vyote, Biblia pamoja na Qur'ani, vimetuagiza kufanya hivyo. Leo niliona tukutane, tuwe iftari wote kwa pamoja, na iftari hii sio chakula, sio kitu kikubwa sana, lakini kitu kikubwa ni ule upendo uliotukutanisha. Watu wote mliowatambulisha humu ndani, na ndio leo mtamwona Mambo Sasa pamoja.